Haya, mtazamaji, nimerejea tena na sasa ni wasaa wa michezo na burudani. Tuanzie huko visiwani Zanzibar ambapo waziri wa fedha na mipango Zanzibar Daktari Juma Malik Akili amekanusha taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari kuwa serikali inakusudia kukopa trilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa AFCON katika eneo la Fumba. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa fedha na mipango Zanzibar Dr. Juma Malik Akili anasema katika kitabu cha bajeti 2026/27 hakuna sehemu serikali imeonyesha nia ya kutaka kukopa kiasi cha shilingi trilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa AFCON.
Ukweli ni kwamba kiwango kilichotajwa ama tulichokitaja kwenye bajeti hii ilikuwa ni shilingi trilioni 1 na bilioni 69 milioni 754. Lakini na niseme lakini, na hichi kinanipa kidogo masikitisho kwa sababu inaonekana ilikuwa misquoted aidha kwa maksudi au kwa kutengenezwa.
Aidha, Dr. Juma Malik Akili anasema katika kitabu cha bajeti kiasi kilichotajwa ni trilioni 1.069 kwa ajili ya mpango wa maandalizi ya AFCON na miradi jumuishi ya uwekezaji.
Katika kitabu chetu ukurasa wa 98, kitabu chetu cha bajeti ya serikali, paragrafu ya kwanza kabisa inaeleza wazi wazi kiasi ambacho nimekitaja hapa ndicho kitakachofanya kile ambacho sisi tumekuita kwamba ni miradi jumuishi.
Waziri wa fedha anasema serikali inapofanya maamuzi ya kukopa huzingatia uwezo wa kulipa, huku mikopo hiyo ikielekezwa kwenye miradi yenye tija inayochochea ukuaji wa uchumi. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Na mtazamaji, tukiangazia hapa jijini Dar es Salaam, mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 12 yanayoshirikisha mataifa saba yameendelea katika viwanja vya Gymkhana Dar es Salaam, huku ushindani mkubwa ukionyeshwa kwenye michuano hiyo. Akizungumza wakati michezo hiyo ikiendelea, makamu wa rais wa chama cha tennis Tanzania TTA Rajab Bori ameeleza ushindani katika michuano hiyo, huku akiamini Tanzania itafanya vizuri. Tupate kumsikiliza.
Tumeandaa mashindano ya under 12 ambayo mashindano yanashirikisha nchi saba, yatadumu kwa muda wa siku 5. Ni nchi nyingi wanajaribu kuomba kuhost, lakini ni vizuri sana tunazidi kuyapata sisi kwa sababu watu wanafurahia jinsi ya uandaaji wetu tukishirikiana na Baraza la Michezo pamoja na serikali kwa ujumla, kwamba mashindano tunayapata na tunahakikisha yanafanyika kwa usalama zaidi. Mwaka huu tulivyoongea kwa upande wa technical na coach anasema mwaka huu wamerepea panapovuja, kwa hiyo tutegemee ushindi au hatua ambayo ni nzuri itatupeleka mbele zaidi.
Na Burundi tumejitahidi ya kutosha, tumefanya nguvu, watoto wamejituma kwenye mazoezi so.
Haya, timu ya Kilombero Rangers kutoka mkoani Morogoro na Anga FC mkoani Pwani zimetoka sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa Mabatini Mlandizi Kibaha mkoani Pwani, ambapo Anga FC walikuwa wenyeji wa mchezo huo, huku timu zote zikionyesha ushindani mzuri na kufanikiwa kupata bao moja kila upande. Margaret Malisa anatupasha zaidi.
Makocha na manahodha wa timu zote mbili wakaelezea namna ambavyo mtanange huo ulivyotikisa uwanja huu wa Mabatini.
Tunashukuru Mungu kwa kupata kikombe hichi. Najua kwa sisi wachezaji mtugea confidence kubwa kwa huku tunapoelekea.
Matokeo tuliyopata na vijana wangu tulikotoka, nafurahi sana.
Wapinzani wetu wapo vizuri na sisi tupo vizuri, tumejifunza vitu vingi.
Wamefuata maelekezo ya mwalimu na pia technical bench wametuonyesha mchezo mzuri.
Na hapa kiongozi wa timu ya Kilombero Rangers anaeleza namna ambavyo mashindano haya yalivyowanufaisha,
ikiwa kama ni njia mojawapo ya kutangaza utalii, na tumeweza kufanikiwa katika asilimia zote. Hivyo tunawakaribisha watu wote katika pori letu la Akiba Kilombero. Kwenye pori letu tunaweza kuwa na samaki wengi wakubwa na wazuri, ikiwemo kama njeje, kitoga na ni fahari pia ya mnyama sheshe.
Kutoka hapa Mabatini Mlandizi, Kibaha Vijijini, mimi ni Margaret Malisa.
Naam, shukrani sana Margaret Malisa kwa taarifa hiyo. Mashindano ya soka ya kugombea kombe la diwani wa kata Kinyagigi tarafa Ilongero wilaya Singida maarufu kwa jina la Kitiku Cup 2026 yameanza rasmi kutimua vumbi katika uwanja wa michezo serikali wa kijiji cha Mwanyonye wilayani Singida, ikikutanisha jumla ya timu 10 kutoka maeneo mbalimbali ya kata hiyo na maeneo jirani. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mratibu wa mashindano hayo Idi Sakisaga akazitaja timu zinazoshiriki mashindano hayo.
Samunge, Mitula, Kambarage, tumeshikisha pia na kata ya Meria ikiwemo timu ya Meria.
Mchezo wa wachezaji kama hawa wadogo wadogo ambao wamezagaa mtaani, wakitolewa ligi kama hizi, hawezi kujifunza mambo mengine zaidi ya mpira. Hawezi utakomeza wezi.
Mujibu wa diwani wa kata ya Kinyagigi ambaye pia ndiye mwandaji wa mashindano hayo, Salumu Kitiku.
Tumeanzisha ligi hii kwa ajili ya kuangalia wale vijana ambao wana uwezo tuwasogeze, na hatutaishia hapa tu. Nategemea kwamba ligi hii ikiisha tutapata wachezaji ambao wazuri.
Ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Haya, mtazamaji, tukiangazia katika upande wa burudani, katika kuboresha hali ya wawakilishi wa Tanzania kitaifa na kimataifa, Sky Heart Clinic na Miss Universe Tanzania wamesaini mkataba wa ushirikiano unaolenga kuimarisha afya na ustawi wa washiriki wa shindano la Miss Universe Tanzania sambamba na kutoa elimu ya afya kwa jamii. Akizungumza baada ya kusainiwa kwa makubaliano hayo, mwakilishi wa Sky Heart Clinic Elizabeth Ndaba amesema afya bora ya mwili na akili ni msingi muhimu wa mafanikio kwa washiriki wa mashindano hilo na kwamba ushirikiano huo utasaidia kuhakikisha wanapata huduma za matibabu, ushauri wa kitaalam pamoja na elimu ya afya kwa washiriki kuanzia hatua za maandalizi hadi fainali ya shindano. Tupate kusikiliza.
Kwenye msingi wa urembo ni utimamu wa afya. Mrembo anapokuwa na afya bora kimwili, kiakili, kihisia, ndivyo anavyoweza kubeba taji lake ipasavyo. Lakini pia mashindano haya ya ama jukwaa hili la Miss Universe linatengeneza mabinti ama warembo ambao sio tu wanaitangaza Tanzania kwa urembo peke yake, lakini zaidi huduma zake za kiafya, utalii na mengine mengi. Na pia mrembo huyu atakuwa na majukumu. Sasa ili aweze kufanya majukumu yake lazima awe na utimamu wa afya.
Urembo wa kweli huanzia kwenye afya njema, na kupitia ushirikiano huu tutakuwa nafasi ya kuelimisha na kuwahamasisha jamii kwa upana zaidi. Sky Heart Clinic itakuwa mshirika wetu rasmi wa afya na ustawi, ikitupatia huduma za kitaalamu zinazohusu afya, urembo, kinga ya afya na ushauri wa kitaalamu. Hii itatusaidia sisi kama Miss Universe Tanzania kuendelea kuwa mfano bora wa kuhamasisha maisha yetu ya afya.
Haya, na sasa mtazamaji, tukapate kuungana na msimuliaji wetu katika upande wa michezo kimataifa.
Timu ya taifa ya wanawake ya Malawi imeandika historia kwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya mabingwa watetezi Nigeria katika mchezo wa kundi C wa Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON 2026 yanayofanyika nchini Morocco. Baada ya kipindi cha kwanza kumalizika bila mabao, Temwa Chawinga aliitanguliza Malawi dakika 73 kabla ya dada yake Tabita Chawinga kuongeza bao la pili dakika ya 79. Nigeria ilipunguza pengo kupitia penati iliyofungwa na Rasheedat Ajibade dakika za nyongeza mwishoni, lakini Temwa Chawinga alirejea tena kambani na kufunga bao la tatu katika dakika za nyongeza kipindi cha pili. Uchema Kanu aliifungia Nigeria bao la pili katika dakika za nyongeza kipindi cha pili, lakini halikutosha kuepusha na kipigo hicho. Ushindi huo unaipa Malawi chini ya kocha Lovemore Fazili mwanzo mzuri katika ushiriki wake wa kwanza kabisa wa mashindano ya WAFCON, huku ukiweka Nigeria ambao ndio mabingwa wa muda wote wa mashindano hayo katika shinikizo la kutafuta matokeo mazuri kwenye mechi zake zinazofuata ili kuendelea kuwa na nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali. Mchezo wa mapema kabisa uliwakutanisha timu ya taifa ya Zambia dhidi ya timu ya taifa ya Misri na Zambia kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 6-0 huku nyota Barbra Banda akifunga mabao 4. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Naam, shukrani sana Kenny Malila kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni hayo tu kwa usiku huu wa leo. Sina la ziada kwenye upande wa habari kutwa nzima ya leo, michezo na burudani. Ulikuwa nami Lulu Ali, na kuachana utabiri wa leo saa 24 zijazo, na kutakie usiku mwema, kwa heri.
Na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Maeneo mengi yanatarajia kuendelea kuwa ni makavu na yenye hali ya baridi, na usiku wa leo zaidi hali ya baridi tunatarajia katika maeneo ya kati ya nchi, nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya Njombe na ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika maeneo ya Mbeya. Wakati hali ya upepo hapa nchini kwa siku ya kesho, upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ziwa Rukwa na maeneo ya ziwa Nyasa, kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ziwa Tanganyika, ziwa Victoria na maeneo yote ya bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Wakati kwa siku ya kesho hali ya mvua tunatarajia kuwa maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na mvua nyepesi, ilhali maeneo yaliyo mengi hapa nchini yanatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania, jina langu ninaitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.